Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, hii ni Hoja Mezani na tunazungumza hapa kuhusiana na utaratibu wa kupata leseni za biashara na zimegawanyika katika makundi mawili, kundi A pamoja na kundi B, na tutapata ufafanuzi zaidi kuhusiana na makundi hayo na uelewa ikiwa leseni zote za biashara hutolewa chini ya sheria ya biashara namba 25 ya mwaka 1972 na marekebisho yake yalifanyika Juni mwaka 2004 pamoja na marekebisho katika sheria ya fedha namba 2 ya mwaka 2014 na namba 16 ya mwaka 2015. Na muombaji wa leseni za biashara anapaswa ajaze fomu ya maombi ya leseni TFN 211 na kufuata utaratibu mwingine. Kwa hivyo tutafahamu zaidi kuhusiana na hizi leseni ni zipi hasa na ni ipi ambayo unapaswa kukata kama mfanya biashara. Tuko hapa na hapo Peter ambaye ni afisa biashara kutoka BRELA ambao ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Karibu sana Paul.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam, na pengine tuanze kwa kufahamu hizi leseni za biashara ni zipi?
Leseni za biashara ni kibali ama ruhusa ambayo mfanyabiashara ama mwekezaji anapewa kwa ajili ya kuendesha biashara yake, lakini inatolewa chini ya sheria ya leseni za biashara sura namba 208. Hizo ndo leseni za biashara.
Na zimegawanyika katika makundi mangapi na ni zipi?
Zipo leseni za biashara kwa mujibu wa sheria hiyo zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna leseni ya biashara kundi A na leseni ya biashara kundi B. Leseni za biashara kundi A ni zile leseni ambazo zinatolewa na wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Na leseni hizi zina sifa ya kitaifa au kimataifa au zinasimamiwa na sera mahususi, sera maalum. Lakini leseni za biashara kundi B ni zile leseni ambazo zinatolewa na mamlaka ya serikali za mitaa. Leseni hizi hazina sura ya kitaifa. Utofauti wake ni kwamba hazina sura ya kitaifa na kimataifa na vile vile hazisimamiwi na sera maalum.
Na ukizungumzia kuwa hazina sura ya kimataifa unamaanisha ni kitaifa unamaanisha nini?
Zina athari au zina biashara hizo zina muonekano na zinasimamiwa na sera mbalimbali, zina muonekano wa kitaifa au kimataifa. Kwa mfano, unaweza ukazungumzia biashara za usafirishaji wa bidhaa au usafirishaji wa mazao nje ya nchi au wanaofanya biashara za kuingiza bidhaa ndani ya nchi. Biashara hizo zina sura au zina muonekano wa kimataifa. Lakini ukizungumzia mfano biashara kama biashara za kuuza bidhaa za rejareja, maduka, ziko zenyewe hazina sura ya kimataifa. Kwa hiyo katika hilo sheria ya leseni ya biashara imezigawanya katika makundi hayo mawili. Hii ina muonekano wa kuwa kitaifa, inaweza kufanyika kokote pale Tanzania na vile vile kimataifa, lakini pia inasimamiwa na sera mahususi.
Ambayo hiyo ni kundi A.
A.
Na kuhusu kundi B?
Kundi B sasa ni tofauti, ni hizo ambazo leseni zinasimamiwa na mamlaka ya serikali za mtaa. Leseni zinazotolewa kwenye halmashauri ambazo zenyewe hazina muonekano huo.
Na hii mipaka yake iko wapi? Leseni ambazo ni za kundi B.
Mipaka ukimaanisha kwamba
Mtu anaweza akafanya biashara mwisho wake ni wapi? Au yeye pia anaweza akafanya hata nje ya nchi na mikoa mingine?
Hapana, iko hivi. Leseni ya biashara inatolewa katika eneo husika anapofanyia biashara. Kwa mfano kama yuko hapa let's say kama yuko Ilala, labda mtaa wa Sharifu Shamba, basi mamlaka ya serikali za halmashauri ya manispaa Ilala inampatia leseni mfanyabiashara huyo katika eneo hilo.
Kwa hiyo akiwa anataka kufanya biashara katika eneo jingine au katika mamlaka nyingine, sehemu nyingine, wilaya nyingine, basi atapaswa kukata leseni nyingine. Kama ni biashara ile ile, basi atatakiwa kukata leseni ya tawi.
Na utaratibu wa kuzipata uko vipi?
Utaratibu ni rahisi. Kwanza wakala wa usajili wa biashara na leseni, utaratibu wa kupata hapo awali, kabla mabadiliko ya sheria kufanyika, leseni hizi zote kundi A na kundi B zilikuwa zikitolewa kwa karatasi. Sawa eh? Nadhani utakuwa kama ni ukienda kwenye maduka ukiangalia juu kwenye ofisi ya mtu utaona zile pink, karatasi za pink ndizo ambazo zilikuwa zikitumika. Lakini baada ya kufanyika mabadiliko ya sheria kwa upande wa leseni za biashara kundi A ambazo zinatolewa na BRELA, kwa sasa hivi tumetoka kwenye hizo leseni za karatasi na tunatoa electronic license, leseni za mtandao.
Ndio.
Na leseni hizo zinapatikana kupitia kwenye website, tovuti ya Dirisha la Taifa la Utoaji wa Leseni, Tanzania National Business Portal. Mteja kama anakuwa anahitaji kupata leseni hizo, inampasa awe na kompyuta au tablet au simu janja, na vile vile anatakiwa awe na email ambayo iko inafanya kazi. Na vile vile pia anatakiwa awe na mtandao. Kwa hiyo ataingia kwenye hiyo website, atajisajili, kisha akishajisajili tunakuja sasa kwenye utaratibu, unaipataje hiyo leseni? Utaratibu wa kupata leseni inategemea na muhusika, mwombaji wa hiyo leseni. Kama ni mtu binafsi, basi yeye atatakiwa tu kuwa na nyaraka chache. Kwa mfano, anatakiwa kuwa na kitambulisho cha uraia, inaweza kawa NIDA, inaweza kawa passport, au inaweza kawa cheti cha kuzaliwa. Atatakiwa kuwa na utambulisho namba ya mlipa kodi TIN, utambulisho wa namba ya mlipa kodi, na vile vile anatakiwa aonyeshe uthibitisho wa sehemu biashara ilipo. Kama anaweza kuwa na hati ya eneo la biashara au anaweza kuwa na mkataba wa ofisi. Hapo ni utaratibu wa mtu ambaye binafsi, lakini mtu huyu anashauriwa pia katika kufanya biashara ili iwe vizuri zaidi. Kwa wanaoanza wanashauriwa wasajili majina ya biashara. Kwa hiyo kwa yule ambaye anasajili jina la biashara tunamuita sole proprietor. Yeye vigezo ambavyo vinaongezeka ni cheti cha usajili wa hilo jina, na vile vile kama biashara inasimamiwa na mamlaka za udhibiti, basi atapaswa kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika. Labda mfano tuchukulie anaingiza mafuta petroli au diesel. Atapaswa kwenda EWURA ili kuweza kupata kibali. Ataambatanisha na hizo nyaraka nilizokutajia, basi ataingia kwenye mfumo atazipakia. Lakini kwa upande mwingine, kwa mtu ambaye ni kampuni, utofauti unakuwa ni mdogo. Kinachoongezeka ni katiba ya kampuni ambayo inaonyesha ni shughuli zipi ambazo anaenda kuzifanya. Pili, cheti cha kampuni itabidi akiambatanishe. Tatu, kutakuwa na uthibitisho wa mahali anapofanyia biashara kama nilivyokuambia hapo awali, mkataba na hati.
Kuthibitisha sehemu biashara inapofanyika. Nne, kama atakuwa ni mtu anafanya biashara ambayo iko inasimamiwa na mamlaka za udhibiti wa biashara, labda kama nyinyi hapa mnafanya shughuli ya television broadcasting, basi mnapita kwenye mamlaka ambayo inawasimamia, nadhani ni TCRA. Kwa hiyo utaenda pale utapata iko kibali, ukishapata iko kibali utakiambatanisha. Na kama kwenye kampuni kuna wageni wanahisa, basi watatakiwa kuwa na wanasema resident permit class A, hati ya ukaazi daraja A kwa wanahisa ambao ni wageni ambao wanaishi nchini. Lakini kama hawapo nchini, watatakiwa kumteua mtu na kumpa hati ya kiwakili kwa ajili ya kusimamia kampuni yake.
Na hizi leseni zinakaa kwa muda gani? Ama baada ya muda gani zinatakiwa kuhuishwa upya?
Okay. Kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara kifungu namba 7 kinaeleza kwamba leseni za biashara zinakaa kwa muda wa kipindi cha miezi 12 toka siku amini tarehe au mwezi ilipotolewa, toka siku ya kwanza iliyotolewa. Kwa hiyo leseni inakaa mwaka mmoja. Kama imetolewa leo labda tarehe 22, basi mpaka mwakani mwezi kama huu tarehe 22 inakuwa imeisha muda wake.
Sawa sawa. Na hapa tunazungumzia wafanyabiashara kwa sababu wafanyabiashara kuna wajasiriamali wadogo, kuna biashara kubwa, kuna biashara za kati. Hawa wafanyabiashara ambao wanahitaji hizi leseni kwa haya makundi ambayo nimeyataja, kunakuwa na utofauti gani? Ama ni wafanyabiashara gani ambao hizi leseni zinawagusa moja kwa moja?
Kwanza ninaweza kukuambia mfanyabiashara yoyote, yoyote, mwekezaji yoyote ana sifa ya kupata leseni iwapo tu akitimiza masharti.
Ndio. Anahitaji leseni
Hatakiwi, anatakiwa awe ni mtu mwenye miaka zaidi ya 18. Kundi A, kundi B.
Ndio.
Sawa eh? Awe amezidi miaka 18. Awe na sehemu ya kufanyia biashara. Hawe hajawahi kukutwa na jinai ndani ya muda wa kipindi cha miezi 12 nyuma. Awe na utimamu wa akili. Hao watu, mtu mfanyabiashara yoyote, awe mdogo, awe wakati, awe mkubwa, anaweza kupata leseni ya biashara. Inaweza ikawa kundi A au kundi B.
Na kwa mfano labda wale wajasiriamali wadogo kabisa.
Sasa anafanya, inategemea leseni hizi zinatolewa kwa mujibu wa sheria. Na sheria hii ya leseni za biashara imeainisha aina za biashara ambazo zinapatikana katika hayo makundi mawili.
Ndio.
Kundi A pamoja na kundi B. Kwa hiyo itategemea.
Hebu tufafanulie hapo vizuri. Ndio.
Itategemea. Kwa mfano
Ndio.
mjasiriamali, si ndio eh? Wanaofanya shughuli labda ya ushonaji, si ndio? Amesajili jina lake la biashara, ana ofisi yake. Kwa aina hiyo ya biashara. Kwa hiyo kwa aina hiyo ya biashara anapata biashara kundi B ambayo inatolewa na manispaa kwa huyo mjasiriamali, sawa eh? Lakini mfano tuchukulie kwa mwekezaji, kwa biashara zote zimetajwa moja kwa moja kwenye sheria ya leseni za biashara. Hizo biashara ambazo zina muonekano wa kitaifa na kimataifa na zile ambazo zinatolewa na manispaa, yaani zile ambazo zimewekwa kwenye kundi A na kundi B.
Kwa mfano hawa wajasiriamali wadogo ambao wamekuwa wakiambiwa kwamba akilipa shilingi 20,000 anakuwa tayari amepata tiketi ya kufanya biashara yake mwaka mzima, naye anahitaji leseni ya BRELA.
Kwa wale ni kama hao tunaosema ambao hawajafikia kiwango fulani cha kukua bado, wale wanaweza
Au kiwango fulani cha mtaji tuseme.
lakini leseni zile hazitegemeani na mtaji. Zile zimeainishwa kulingana na muonekano wa hiyo biashara anayofanya. Sasa anaweza akawa mfanyabiashara mdogo Lakini anasafirisha labda samaki nje ya nchi. Sawa? Anasafirisha samaki na kwa utaratibu nadhani vile vitambulisho vya ujasiriamali vilikuwa vina utaratibu wake. Ni mfanyabiashara ambaye hajavuka kiwango fulani cha mapato anayokusanya. Lakini kwa mujibu au kwa muktadha huo, leseni kwa mtu ambaye anasafirisha labda samaki nje ya nchi, sisi tunamrigadi kwa mujibu wa sheria, tunamweka kwenye kundi ambalo leseni yake inatolewa na wakala wa usajili wa biashara na leseni.
Ndio.
Sasa tukizungumzia wajasiriamali kidogo, siwezi kuingia ndani sana, lakini bado ni wadogo, si ndio? Bado wako sehemu hiyo, lakini wakikua, kwa mfano anafanya hiyo wanafanya ushonaji na amepata soko nje, amekuwa sasa anataka kusafirisha kupeleka nje ya nchi, amepata soko labda Ulaya au Marekani au wapi, basi mtu yule sisi anakuwa ameangukia kwenye leseni za biashara kundi A, kwa sababu biashara tayari imeshakuwa na ina muonekano wa kimataifa.
Sasa.
Kwa hivyo yule ambaye anakata leseni ya biashara kundi B, pale ambapo anakuwa ana nafasi pia ya kubadilisha leseni na kukata nyingine.
Yeah. Yani mabadiliko ni kama hayo na stages hizo unazokueleza kwamba amekuwa sasa, ametoka kwenye mfano kuuza labda mapambo au maua ndani ya nchi. Sasa amepata soko Kenya au amepata soko Marekani au Uganda. Sasa hapo anatakiwa anabadilika tena, sio anakuwa wa ndani, ni wa nje, anafanya biashara ya kimataifa. Sasa hapo atatakiwa kuwa na hiyo leseni ya biashara kundi A.
Na hizi leseni kuna masharti yoyote ya matumizi yake ambayo mnayaainisha kwa hawa wafanyabiashara?
Masharti yapo. Masharti yapo. Mfanyabiashara hatakiwi kumpa masharti mnunuzi, kumtengenezea masharti. Sawa, eh?
Kivipi?
Kivipi? Naweza tuchukulie mfano tu. Mimi ni mwenye duka, umekuja kwangu unataka bidhaa. Kabla sijakuuzia ile bidhaa nakupa vigezo au nakwambia wewe hapana, wewe sikuuzii kwa sababu labda ni mtu wa kutoka sehemu fulani, mfano lakini sawa, eh? Ni hapana, siwezi kukuuzia, au nakwambia hiki kitu hakipo. Yale ni vitu ambavyo haviruhusiwi kwenye sheria. Lakini pia mfanyabiashara atapaswa kutoa risiti ya kile ambacho anakipata kutoka kwenye biashara yake. Kila anachokiuza anatakiwa kutoa risiti. Vile vile mfanyabiashara anatakiwa kuendesha biashara yake kwa kuzingatia sheria ya leseni za biashara sura namba 208. Na vile vile mfanyabiashara au mwekezaji hapaswi kuuza bidhaa au huduma ambayo yuko chini ya ubora wa kiwango. Na vile vile hatakiwi kutoa taarifa za uongo kwa minajili ya kupata hiyo leseni. Haruhusiwi, na ikibainika hivyo kwamba amedanganya mamlaka ya utoaji wa leseni BRELA au mamlaka ya serikali za mtaa kwa kundi B, basi mamlaka inayo na amini tunayo mamlaka ya kumnyang'anya hiyo leseni.
Ndio.
Awali ulitugusia kuhusiana na zile leseni ambazo zilikuwa zinatumika kabla, kwamba mtu anabandika katika sehemu yake ya biashara, zilikuwa na rangi kama ya pink. Na ukatuambia kwa sasa inatumika njia ya mfano mtu anaweza akatuma maombi kupitia mtandaoni. Na hii itamlazimu nayo bado kuionyesha katika biashara yake.
Sawa sawa, swali zuri sana ndugu Mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria leseni zote, kwa sababu sio kundi B bado wanatoa zile za karatasi. Leseni zote elektroniki na hizi za kawaida, mfanyabiashara anapaswa, anatakiwa aibandike sehemu ambayo inaonekana kwenye ofisi yake. Yeyote yule ambaye atafika kwenye ofisi aweze kuona kwamba huyu mtu anafanya biashara kwa kufuata sheria na kuzingatia sheria kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kubandika kunamrahisishia afisa au afisa wa serikali ambaye anaenda kufika pale kwenye ofisi kwa minajili ya kufanya ukaguzi, kwa sababu inakuwa ni rahisi kuona na vibali vingine ambavyo anatakiwa kuwa navyo vinakuwa viko pale. Kwa hiyo sheria ya leseni za biashara imeweka hilo sharti pia, anatakiwa aiweke pale juu leseni zote, sio electronic wala sio zile za karatasi. Leseni zote zinatakiwa zibandikwe sehemu ambayo inaonekana.
Na pale ambapo afisa anaenda kukagua pengine katika biashara ya mtu akakuta mfano kibali kimeisha wakati wake, ni hatua gani ambazo mnachukua?
Kwanza ni kosa kumkuta mtu anaendesha biashara pasipokuwa na leseni. Ni kosa pia kukuta leseni ipo katika eneo ambalo silo lililotajwa kwenye leseni, liko katika eneo tofauti. Ni kosa kutumia leseni moja katika maeneo tofauti. Na vile vile kwa muktadha wa swali lako, mtu akikutwa na kosa la namna hilo atapewa faini kuanzia 50,000 mpaka 100,000, lakini pia kama atafika mahakamani atapewa kifungo cha miaka miwili, kisizidi miaka miwili, au faini pamoja na hicho kifungo.
Naam.
Sasa kuna watu ambao labda wanaona kwamba BRELA mnakuwa na leseni tu, yani wanafikiri labda BRELA ni kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya kusajili na kutoa leseni kwa makampuni. Hebu tu tofautishie kwamba leseni ambayo inatolewa ya kampuni fulani inavyosajiliwa na leseni inayotolewa kwa biashara ya kawaida ambayo sio ya kampuni, tofauti yake inakuwa iko wapi hasa?
Tofauti ya hizo leseni, kwanza leseni ni ile ile. Utofauti ni biashara inayofanywa na nyaraka ambazo mteja anaombwa kuziwasilisha.
Ndio.
Lakini kampuni inaweza ikawa inafanya biashara ya kusafirisha mazao nje ya nchi, na mtu binafsi vile vile anaweza akawa anafanya biashara hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa kusema kwamba kampuni au mtu binafsi, utofauti wake ni kwenye nyaraka zile ambazo zinaombwa kupitia mfumo. Kampuni na nyaraka zaidi, lakini mtu binafsi ana nyaraka chache.
Hebu tupitishe kwenye hizi gharama sasa za leseni zenyewe ambazo zinatolewa.
Gharama za leseni zimeainishwa kupitia sheria ya leseni za biashara sura namba 208 kupitia kifungu namba 8. Kila aina ya biashara ada yake imeainishwa pale. Kwa hiyo gharama sio kubwa. Ukiangalia kwa hizi biashara zina range kuanzia 100,000 na kuendelea, lakini kuna baadhi ya biashara ambazo zinatolewa ada kwa kutumia fedha za kigeni kwa biashara zile ambazo zinafanywa na wageni. Ni baadhi, sio zote. Sio zote. Kuna baadhi ya biashara ambazo mgeni anafanya hapa atalipa $2,000. Mfano biashara ya real estate, mwekezaji kutoka nje kama amekuja nchini anataka kufanya hiyo biashara atalipia $2,000. Lakini kwa biashara zingine za kawaida tu kwa Watanzania Gharama zake sio kubwa.
Sasa nini kinatenganisha mnachotoza, mnachochukua nyie na kazi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA?
Kinachofanyaje?
Nini ambacho kinatofautisha ama tuseme majukumu ya BRELA kwa mfanya biashara? Mojawapo ndio hiyo kutoa leseni, sio?
Okay.
Kwa hiyo tunafahamu pia ipo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambayo na wenyewe pia lazima huyu mfanya biashara asajiliwe kama mlipa kodi na alipe kodi. Sasa inakuwaje? Utofauti unakuwa wapi ama mwisho wenu ni wapi na TRA ni wapi?
Okay. Sasa sijui ni nani. Iko hivi, wakala wa usajili wa biashara na leseni
Ndio
ndio mlango wa kuingia katika biashara. Mtu yeyote yule ambaye anataka kufanya biashara ndio entry point.
Kwa hiyo cha kwanza, hatua ya kwanza kabla ya TRA BRELA.
kurasimisha. Kwanza kurasimisha biashara. Kama unataka kusajili kampuni, kutapewa taratibu za kusajili kampuni, lakini shughuli zetu zote tunafanya kwa njia ya mtandao. Hakuna huduma yoyote ambayo tunaitoa nje ya mtandao. Kwa hiyo kuna mtandao wa kufanya sajili za kampuni na huduma zingine kama alama za biashara na huduma, usajili wa majina ya biashara zinafanyika huko. Kwa hiyo mteja akishasajili aidha kampuni anaenda TRA anapata tini ya hiyo kampuni, Namba ya utambulisho wa hiyo kampuni, ya mlipa kodi ya hiyo kampuni.
Namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Atapotaka sasa kuanza biashara, sawa eh? Ndipo linakuja swala la kuomba leseni. Na kuomba leseni inaombwa kupitia kwenye mfumo hilo dirisha la utoaji wa leseni kwa njia za dirisha taifa la utoaji wa leseni kwa njia za kielektroniki. Ataenda kule kuomba kama ni leseni ya biashara kundi A, labda anafanya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya barabara. Ameshasajili kampuni yake, eneo la biashara analo, ameshapata usajili wa tini wa hiyo kampuni, cheti anacho, basi anaingia kwenye mfumo wa kuomba leseni. Utofauti uliokuwepo, wale wanakusanya kodi zitokanazo na mapato, sisi tunakusanya ada zitokanazo na leseni za biashara kwa upande wa huduma ya leseni, lakini kuna huduma zingine ambazo BRELA inazifanya.
Sasa
Sasa hivi teknolojia imekuwa na wapo wafanyabiashara ambao hawana maeneo husika ya kuuzia bidhaa, lakini wanafanya kupitia mitandaoni. Hawa nao wanaingia katika kundi gani wakitaka kusajili?
Okay. Ni kweli, na katika aina ya biashara kuna wanaofanya uuzaji wa bidhaa kwa njia ya mtandao, nao hilo kundi pia liko kwenye sheria. I mean, ukiingia kwenye mfumo, kundi hilo la hao wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa zao kwa njia ya mtandao liko pale, lakini pia kwenye mtandao kuna watu wanafanya wanatangaza, wanafanya marketing, lakini mtandaoni.
Hawana ofisi maalum.
Hawana ofisi, hawana ofisi. Lakini ni changamoto hiyo, changamoto ipo, lakini kwenye kurasimisha sasa na kupata leseni lazima uwe na ofisi, ndio sharti. Lazima uwe na ofisi. Kwa hiyo utapokuja kwa ajili ya kurasimisha biashara yako lazima uwe na ofisi. Hiyo ni changamoto ambayo kulingana na mazingira ya ufanyaji wa hiyo biashara kweli ipo, kwa sababu kama mtu tunatakiwa sisi tumtambue kwa mujibu wa sheria, tumtambue biashara yake sawa, anafanya matangazo kwa njia ya mtandao. Lakini je, tukimtaka tunamkuta wapi? Biashara zake, si kuna watu wanakutana nao wafanya biashara ambao wanampa hizo, bana tutangazie labda product hii. Kuna mikataba ambao wanaingia, lazima ofisi ijulikane wapi ilipo. Japo kwenye mitandao hiyo changamoto ipo, tunaona Changamoto hiyo ipo kwa sababu tumeingia tayari kwenye teknolojia ya TEHAMA. Watu wanabadilika sasa, wanatoka kwenye physical premise, sehemu ile ambayo inaonekana, mtu anaweza kawa yuko nyumbani kwake, lakini kwa mujibu wa sheria inamtaka awe na sehemu maalum ambayo address ya ofisi, kwamba tukitaka kumpata huyo mtu tunampata sehemu fulani.
Tujuze sasa pia umuhimu wa kuwa na hizi leseni kwa mfanyabiashara.
Umuhimu, swali zuri. Umuhimu ni mkubwa sana. Kwanza kwa wafanyabiashara wanatakiwa waelewe kwamba hizi leseni ziko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unapokuwa umekata leseni, unapofanya biashara pasipokuwa na leseni ni kosa sheria. Utapokuwa na leseni, maana yake tayari umerasimisha biashara yako na inatambulika kisheria kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, mfanyabiashara anapokuwa na ile leseni ya biashara anapata nafasi ya kutambulika na kuaminika katika taasisi tofauti, ziwe za serikali, ziwe taasisi binafsi, kwamba huyu mtu tunamtambua kwamba anafanya biashara kihalali na kwa kuzingatia sheria ya nchi na taratibu zilizowekwa. Lakini pia mfanyabiashara au mwekezaji anapokuwa na leseni ya biashara inamrahisishia yeye mwenyewe binafsi kupata fursa zaidi ndani ya nchi na nje ya nchi kwa kuingia mikataba ya kimataifa au mikataba ya kibiashara ndani ya nchi, na vile vile anaweza kutumia fursa hiyo atakwenda kwenye taasisi za mikopo, benki, kwa sababu ni moja kati ya nyaraka ambayo inahitajika kwa ajili ya kuthibitisha kwamba yule mtu au mfanyabiashara huyo yuko kihalali na kisheria. Na vile vile chengine kikubwa pia anapata kuaminika kwa wateja wake kwamba huyu mtu ni mtu ambaye yuko genuine, kwamba ni mtu kweli anafanya hii biashara, tunaweza kufanya naye biashara.
Sasa uligusia kuhusiana na mifumo hii inayofanya kazi, ukasema kwamba mnatumia zaidi mitandao. Lakini utuambia kwamba mtu yoyote akitaka kuanza biashara lazima aanze kwanza kupata usajili, kupata leseni ya biashara kutoka BRELA. Na baada ya hapo sasa ndio atakwenda TRA kwa ajili ya kupata leseni ya mlipa kodi. Hii swali langu ni kwamba hamuoni sasa kwamba kuna haja hii mifumo ikawa inatali mtu akishaomba leseni BRELA halazimiki tena kwenda kutafuta namba ya utambulisho wa mlipa kodi tena TRA, kwamba yani mifumo yenu inakuwa imeungana. Akishapata leseni moja kwa moja watu wa TRA wanaipata kwamba kuna mtu tayari ameshaomba leseni, moja kwa moja anapata namba yake ya utambulisho wa mlipa kodi.
Sawa sawa, nashukuru kwa swali lako. Ni kweli unachosema, lakini kwa sasa hivi mtu anapoingia kusajili kampuni kwenye mfumo wa online registration system, akikamilisha taratibu zote pale anakuwa na namba, kwamba ni Watanzania wanakuwa na namba za NIDA nini na email na nini, lakini akikamilisha mfumo wa online registration system umeunganishwa moja kwa moja na TRA na cheti cha usajili cha kampuni kinachotolewa, ile namba unayoiona pale ziko namba zinakuwa 9. Ndizo namba hizo hizo ambazo zinakuwa zinatumika kwenye tini yake. Kwa maana mfumo wa ORS na mfumo wa utoaji wa tini kutoka TRA imeunganishwa, zimekuwa integrated. Hiyo moja. Lakini pia unavyosema hivyo ni jambo zuri na katika kuboresha mazingira ya biashara nchini ni kitu ambacho kinafanyiwa kazi. Kwa sasa hivi taasisi nyingi zimekuwa zina mifumo ya TEHAMA. Isipokuwa tunaelekea sasa kuwa na dirisha moja la utoaji wa huduma kwa njia za kielektroniki kwa taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwa wafanyabiashara na wananchi.
Umesema hapo kwamba mfumo wa umesema mfumo wa ORS.
Kuna kwenye upande wa leseni kuna mfumo unaitwa Tanzania National Business Portal.
Sawa? Lakini kwenye upande wa usajili wa viwanda, usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, utoaji wa hataza, usajili wa alama za biashara na huduma, hizo zote ziko katika mfumo unaitwa Online Registration System.
System, ndio.
Kwa hiyo BRELA tuna mifumo hii.
Na umesema namba hiyo hiyo ambayo mtu anaipata ndio ambayo inakuja kutumika kwenye
Usajili wa kampuni, ndio ile TIN. Baadaye sasa kishatoka pale, kishapata ile namba inatoka TRA. Ni namba ya usajili wa kampuni, lakini vile vile ndio namba ya TIN yake ambayo itatoka kwenye cheti cha TIN.
Lakini pia anakuwa na nyingine ya leseni ya BRELA.
Sasa huo ni usajili. Yaani ndio maana nikakwambia wakala ni sehemu au mlango wa kuingilia wakati mfanyabiashara anataka kurasimisha biashara yake. Haendi TRA, haendi kwenye mamlaka nyingine. Mimi nataka kufungua kufanya biashara, naenda TRA, narasimisha biashara yangu, nasajili kama ni kampuni au kama ni jina la biashara, naanzia hapo. Baada ya hapo ndio nitaenda TRA kupata TIN. Sasa nitapoingia sasa nataka kufanya biashara. Nataka kufanya biashara gani? Labda nataka kufungua kiwanda. Nasajili, naomba leseni ya kiwanda, and then naomba leseni ya biashara ya kufanya biashara ya kiwanda. Au nataka kuwa na mabasi kusafirisha mizigo, maroli. Baada ya kumaliza taratibu za usajili ndio naomba hiyo leseni ya biashara. Kwa hiyo leseni ya biashara ni kitu chengine na usajili ni kitu chengine.
Sawa sawa kabisa.
Ni huduma tofauti.
Shukrani.
Katika yote haya mengi hufanyika na umetueleza baadhi ya changamoto kama wakala wa usajili wa biashara na leseni ambazo mnapitia hususan mkiwa na wafanyabiashara. Nini wito wenu kwa wafanyabiashara kwa ujumla?
Ni kweli changamoto zipo kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wetu tunafahamu kuna changamoto katika matumizi ya TEHAMA. Hayo yapo, sio wote ambao wana simu janja kama hizo, sio watu wote, lakini pia uelewa ule wa kutumia ili kupata hizo huduma zetu. Changamoto hiyo ipo na taasisi kama taasisi tunajitahidi kuwahudumia, na vile vile tuna washauri wafanyabiashara waweze kupata kutafuta taarifa kwenye kupitia tovuti ya BRELA au kutumia mawasiliano ya simu kuweza kupata taarifa, kupata maelekezo. Lakini pia kwa nafasi kama hii ya kutumia vipindi vya redio kusikiliza inapotokea nafasi kama hii ili kupata uelewa wa kuweza kupata kujua jinsi gani ya kusajili, jinsi gani ya kupata huduma ya leseni. Na vile vile tunawashauri wasitumie watu wakati kwa sababu inaleta shida kidogo, inaleta shida sana. Tumeshavuka huko, hatupo tena, tuko kwenye teknolojia. Ni vizuri wananchi wakajifunza matumizi ya teknolojia kwa sababu kila kitu sasa hivi kinafanyika kwenye kupitia mitandao. Kwa hiyo sio vizuri, na teknolojia inatusaidia, inaondoa gharama, mtu aweze kusafiri kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata leseni, inapunguza muda na huduma zetu zinatolewa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo faida zipo, na vile vile tunawashauri wafanyabiashara watafute taarifa. Unaweza ukaingia hata kwenye BRELA Online Television kwenye YouTube utapata script za huduma ambazo tunazitoa, tumeziweka pale huduma zetu zote. Unaweza kama ni leseni, kama ni kusajili, unaingia unapewa hatua kwa hatua nini ambacho tunakifanya. Ukitaka kujisajili unajisajili vipi, vitu gani unatakiwa uwe navyo. Kwa hiyo kifupi tu tunawashauri wasiwatumie watu wakati, lakini pia wajifunze, watafute taarifa, na vile vile wakikwama, wakiwa na changamoto, basi wanaweza kutupigia simu kwenye call center au wanaweza kutumia website, namba za simu zipo pale kwenye website. Hivyo.
Naam, asante sana Paul. Tunakushukuru sana kwa haya ambayo umetujuza, na bila shaka yote si wafanyabiashara watafuata haya.
Tunawakaribisha sana wafanyabiashara kupata huduma.
BRELA warasimishe biashara zao. Nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana. Ni Paul Peter, afisa biashara kutoka BRELA, wakala wa usajili wa biashara na leseni. Tunahitimisha hivi kwa sasa, bado tuko nawe.